Jambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea, na leo tunataka tuzungumzie masuala ya tumekuwa tunazungumzia masuala mbalimbali, na tumezungumzia matatizo ya nguvu za kiume, tumezungumzia matatizo ya kina mama, lakini pia tumezungumzia matatizo ya afya ya kifua, tumezungumzia kama vile asthma. Lakini kwa kuwa tunapata maoni mbalimbali, yaani maswali mbalimbali, na kwa kuwa hatuwezi kumjibu mtu mmoja mmoja, tumeona wacha tuendelee kujibu kwa kupitia vipindi vyetu. Sasa leo hii tumekutana na comment mbalimbali hasa kwa wale ambao wenye changamoto na tatizo la uzazi hasa kwa kina mama. Tumezungumza kwamba kina mama wengi wanakuwa na changamoto kwenye upande wa uzazi. Tumezungumzia vipindi vilivyopita kwamba unawezekana kukosa kupata ujauzito kwa sababu ya kuwa na maambukizi kwenye njia ya uzazi ama kuwa na uvimbe ama mirija kuziba ama kutokuwa ama homoni kutokuwa na kuto balance. Lakini pia hata kutokupevuka mayai vizuri inaweza kuwa ni moja ya sababu ya mwanamke kutokushika mimba. Maradhi ya maambukizi kama tunazungumzia PID yote inaweza kuwa sababu. Lakini pia tunazungumzia hata wanaume ni sehemu ya sababu ya mwanamke kutokupata mimba. Wanaume wengi hawataki kupima, wengi hawataki kupata ile afya ya uzazi. Tunasemaje kwamba mwanamume anaweza akawa anashiriki na mke wake, lakini huyu mwanamume hana mbegu za kutosheleza za kumfanya mwanamke aweze kupata mimba. Hii ndio tatizo kubwa. Bahati nzuri kwamba tuna mimea aina mingi, aina mbalimbali ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuboresha mbegu za kiume, lakini pia ina nafasi kubwa kuweza kutofisha mayai kwa upande wa kina mama. Sasa hii tunazungumzia kwamba wale wengi ambao wana hizo changamoto wasiingie kwenye migogoro, kwa sababu upo uwezekano kuweza kuondokana na hiyo changamoto kwa kupitia mimea yetu. Sasa kuna mimea ambayo leo hii tunataka tuiweke mbele yako, tunataka tuzungumzie mbaazi. Mbaazi ni sehemu ya mmea ambao unatumika sana kwenye mboga mboga, lakini kumbe watu wanasahau mbaazi ni sehemu ya tiba kwa wale ambao hawapati ujauzito ama hawapati mimba, na hata kina baba ambao hawatungishi wanawake zao mimba. Kumbe unaweza ukatumia mbaazi, ni sehemu ya kuondoa hilo tatizo. Unafanyaje? Unachotakiwa kukifanya, unachukua mbaazi zile ambazo tayari zimekomaa, zimekauka, unazisaga vizuri na unachukua zile kauka, unazisaga, unapata ule unga wake, na unachanganya mbegu za ufuta, unachanganya mbegu za ufuta, na baada ya hapo unatumia kwenye uji mwepesi asubuhi na jioni. Pia ni mjarabu sana kwenda kupevusha mayai, lakini pia ni mjarabu sana kwenda kuongeza ubora wa mbegu za kiume, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama unaona una swali lolote, una shida ambayo unaona haiko vizuri, nipigie namba yangu ni 0745 900 600, na ukiniuliza nitakujibu, na hakika kwamba unaweza kuondokana na hizo changamoto mbalimbali. Basi siku njema, na mimi ni mtaalamu wako wa tiba mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo Ukonga, Mongo la Ndege ndiko napatikana. Na kama una changamoto zingine zote unaweza kwenda kwenye mitandao mingine ya kijamii, na usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye.